Juma Awadhi cheza mpira kuu, Jonas Mkude, Messi wanachelewa pale, Simba Yanga wanautoa ule mpira nje, wanaokimbilia Shabalala. Alianzia pasi moja nzuri sana ile, Emerson ni fundi sana huyu jamaa. Yeye kwa nafasi ambayo Yanga walitengeneza, walipiga 1-2 moja akaingia Msuva. Kwa tunaongea mengine hapa. Hiyo Maguri anaubitua mpira kwenye eneo la hatari la Yanga. Anafanya mbwembwe za kupiga danadana kwenda Simba. Jonas Mkude. Mkude Jonas, Emmanuel Okwi. Messi anakimbia bado yupo. Madhambi yamefanyika. Anafanyika madhambi. Ramadhani Singano Messi anafanyia madhambi nje tu ya edge box ya timu ya Yanga. Dakika ni ya 29, iko pale Emmanuel Okwi na Messi. Wote wamejiandaa kwa ajili ya kuweza kupiga ule mpira. Na ameongezeka pale ambaye ulimsifia Simon Serunkuma. Lakini umemsifia Dani Serunkuma
Ni Dani ndo mzuri wa kupiga free kick.
ambaye yuko kwenye bench.
Iko kwenye benchi. Nafikiri ndo silaha ambayo anategemea Hafiri hata kipindi cha pili kuja kubadilisha mchezo.
Haya, Simba watafanya nini mtazamaji wa TBC1? Tizama kwa makini mpira wa adhabu kwenda lango la timu ya Yanga. Nani mtani jembe hiyo? Mpigaji ni Okwi. Nafasi hiyo! Nafasi nzuri sana kwa Simba. Mchezaji ambaye aliwafunga Yanga pia katika mchezo uliopita wa nani mtani jembe, Awadhi Juma. Huyu huenda akaitwa mfalme wa mtani jembe. Hii mechi ya pili mtani jembe anafunga bao Awadhi Juma, na hiyo ni zawadi kwa mkewe ambaye ni mjamzito. Kaeka mpira pale kwenye tumbo lake. Simba akiongoza bao moja. Goalkeeper wa timu ya Yanga aliutema ule mpira. Ngoja marejeo ya video uweze kuona vyema. Huyu ndio Awadhi Juma. Tizama kwa makini mtazamaji, mpira wa adhabu. Alizungumza mapema hapa Mwishe kwamba akijua kutumia. Walicheza Simba kadaa ule mchezo, akapiga ile shuti Emmanuel Okwi. Kama unavyotizama, goalkeeper wa timu ya Yanga Dida akautema ule mpira ukamtoka. Awadhi akafanya kumalizia tu. Hakuna haja ya Yanga kulalamika, ni clear goal. Kwa hiyo anaingia Hassan Dilunga kwa upande wa Yanga. Lakini haya mabadiliko haya kiufundi Mwishe yana madhara gani? Manake si mabadiliko ambayo yamepangwa, ila wamelazimika sababu ya kuumia kwa Mbuyu Twite.
Inaweza kuwa na madhara au pia inaweza kuwa na nani, kwa sababu Tito inaonekana kama hayuko fit Enoch. Kwa hiyo hapo napoona kwamba kama Dilunga ameingia, kuna maana kwamba Emerson anarudi kucheza midfield ya chini na Dilunga anakuja kucheza juu. Kwa hiyo kikubwa ambacho naona kwamba tayari Dilunga, kocha Maximo ameshaona kuna mapungufu katika midfield kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nafikiri Dilunga amekuja kujumlisha na ushauri wa kocha ambao ameupata kutoka nje, basi naamini kabisa Yanga anaweza kubadilika hususan katika sehemu ya kiungo ya midfield.
Kuna mashabiki wamebeba ile ni nini ile Mwishe?
Jeneza msalaba.
Ile ni jeneza.
Jeneza la Yanga.
Cheza pale. Maguri! Elias Maguri! Elias Maguri! Elias Maguri! Dakika 40 Simba 2. Dakika 40 Simba 2. Yale tuliongea na hilo ndio jeneza lenyewe lilobebwa. Hilo ndio jeneza. Sijui Yanga una nini Mwishe. Hebu tizama kwa makini, Mwishe angalia afu wewe mwenyewe uongee. Ule mpira umerushwa ukapiga kisha gonga mwamba, mabeki hawapo. Maguri amefanya yani peke yake, unabonyeza tu bonye goli peke yake.
I said, kunaona kuna mapungufu katika defense. Sijui ndani na mwenzake walikuwa wapi kiukweli, na Nadir Haroub Cannavaro, kwa sababu unaona anafunga header. Maguri amepiga header kwanza akiwa peke yake.
Yuko peke yake, yuko peke yake. Kwanza amepiga free header. Mabeki wa Yanga kama hawamuoni.
Ika rebound hawamuoni, anakuja anamalizia akiwa peke yake. Nashindwa kuelewa wachezaji wa Yanga wako wapi. Hakuna umakini Enoch. Sababu hata ukiangalia slow motion unaona anapiga header, free header. Haya basi anatakiwa mtu hajamfanyia marking, mpira unarudi na anafunga.
Yuko peke yake. Sasa mashabiki hao wanabeba, tulie taratibu, anaingia, anatembea jeneza hilo na msalaba. Ah, jamaa amebeba jeneza. Jeneza na msalaba afu anatembea nalo uwanjani. Huu kweli ni utani wa jadi.
Jeneza ile sio wanaenda si wapi ama bwana na jeneza lao.
Yanga ndio wako kwenye jeneza.
Wanaenda si makaburini sijui. Huu ni utani wa jadi Simba na Yanga. Mashabiki sasa muda uliobakia huu umekwisha kabisa. Labda maajabu yatokea hapa. Emmanuel Okwi anakamata jezi huko. Refa anamuita hii kadi ya pili ya manjano huku. Huku anakula nyekundu, njano nyingine. Refa kasahau kama shampa njano nyingine. Tizama sasa. Huku ana njano ya pili. Huku ashajua mwenyewe. Refa hajagundua bado. Kanafaa anamkumbusha, anaambia ya pili. Refa bado hajaonyesha nyekundu bado. Ni changamoto hizi. Refa na mpira umekwisha. Mpira umekwisha. Simba mtani jembe kwa mwaka wa pili mfululizo. Mwaka wa pili mfululizo Simba Sports Club ndio mtani jembe. Mwaka jana waliwapiga Yanga 3-1. Mwaka huu wamewapiga Yanga 2-0. Simba mtani jembe. Kuna mashabiki wamebeba majembe kule. Cannavaro anamkamata refa.